Ukiulizwa kwa nini umemchoma mwenzio kisu na kumuua na ukagundua kosa lake lilikuwa ni kuvaa raba zako nyeusi za 10,000, majuto yake baada ya tukio ni makubwa, kwani kesi yake ni nzito. Rashid Mustapha mwenye umri wa miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji na kata ya Nyihogo wilayani Kahama mkoani Shinyanga, yuko kwenye majuto baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumchoma kisu na kumsababishia kifo Daniel Mtambala mwenye umri wa miaka 30. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo lililotokea hivi karibuni, ambao hawakupenda kutaja majina yao, wanasema watu wao walianza kugombea viatu aina ya raba nyeusi, ambapo kila mmoja alidai ni vyake. Na nukuu hapa anasema hivi: sisi hatukuweza kujua nani mkweli kwa sababu tuliwakuta wananyang'anyana viatu raba nyeusi, kila mmoja akidai ni vyake. Mmoja wa mashuhuda hao alisema bila kufafanua kama watu hao walikuwa wakifahamiana au la. Kama wasemavyo Waswahili, chachu kidogo uchachua donge zima. Ndivyo ilivyokuwa mara baada ya mabishano ya raba zangu, amani ikatoweka na wawili yao kuanza ugomvi. Ghafla eneo la tukio liligeuka kuwa jekundu baada ya Mustapha kudaiwa kumchoma visu Mtambala. Inaelezwa kwamba hata baada ya marehemu kuchomwa visu hakuacha kupambana na mtuhumiwa, bali aliendelea kupigania viatu huku damu nyingi zikimtoka. Kuvuja damu kulipozidi, mashuhuda wanasema marehemu alionekana kuishiwa nguvu huku mtuhumiwa naye akionekana kuchoka. Inadaiwa kuwa mashuhuda walikwenda kuwaamulia na kupiga simu polisi ambao walifika na kuwachukua mtuhumiwa na majeruhi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa lilitokea Jumamosi majira ya saa 12 jioni katika eneo la Nyihogo Transformer. Kwenye nukuu yake anasema hivi: ni kweli chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokana na kugombea viatu aina ya raba nyeusi, na mbinu aliyoitumia Rashid Mustapha ni kumchoma visu mkono wa kushoto mwenzake Daniel Mtambala na kumfanya atokwe na damu nyingi, na alipofikishwa hospitali mauti yalimfika. Mwili wa marehemu Mtambala umehifadhiwa katika hospitali ya mji wa Kahama na kwamba kisu ambacho kilitumika kwenye mauaji hayo kimechukuliwa na polisi kama kielelezo, ambapo mtuhumiwa anadaiwa kukiri kosa na kwamba atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Hata hivyo basi, Kamanda Abwao alitoa rai kwa wananchi na kusema kuwa wanatakiwa kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, na kama kutatokea tafrani ya uvunjifu wa amani ni bora wakatoa taarifa katika vyombo vya kisheria ili kuangalia namna ya kulitatua tatizo. Hata hivyo, mpaka sasa marehemu bado hajazikwa. Taarifa hii umeipata kutoka hapa Global TV Online na imeandaliwa na Shaban Njia na kusomwa nami Felista Masai. Na hii yote ni kwa udhamini mzuri kabisa wa Prince Stationery, yani maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisini, mapambo ya maharusi na vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto. Vinapatikana kwa ujumla na rejareja. Na haya maduka ya Prince Stationery yanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na mtaa wa Kongo. Na kama vile haitoshi, unaweza ukawatafuta kwa simu zao ambazo ni 0654801558. Kwa upande mwingine tunao Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha unoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo, na unaweza pia ukaongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede kutoka Jambo Food Products.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.